Unaweza ukawa na HIV virus lakini usiwe na AIDS. Yaani HIV maana yake yule kirusi, virusi vya ukimwi VVU. Alafu AIDS kwa maana ya ukimwi, upungufu wa kinga mwilini ni kitu kingine. Unaweza ukawa na HIV usiwe na AIDS, ukawa na mdudu yule, tunamuita yule virus, the virus itself, but you don't have the deficiency syndrome, the acquired immunodeficiency syndrome. Unaweza ukawa na yule virus VVU, virusi vya ukimwi, lakini virusi hivyo vya ukimwi vikawa havijakusababishia upungufu wa kinga mwilini. Sasa unapokutwa kwamba wewe una kirusi cha ukimwi, umetest HIV umekutwa positive, haimaanishi unakufa kesho. Maanake ni kwamba wewe tu una hao virus ambao ni vizuri sasa ukaanza kufanyiwa nini? Treatment, ili wale virus wasiende wakaharibu kinga ya mwili, wakakusababishia upungufu wa kinga mwilini, ukimwi, ukaenda ukaanza sasa kupata magonjwa mengine yakakuvamia. Tunaita opportunistic infections. Kwa ili usivamiwe na haya magonjwa mengine, lazima ufanye nini? Uzuie usifike kule. Vile virusi vya ukimwi vibaki kuwa virusi vya ukimwi, visiende mbali mpaka vikaenda kusababishia ukapata sasa ule ukimwi. Unafanyaje? We treat it. The issue hapa ni kwamba you can treat HIV but you can't cure it. Kwa treatment in this case inakuwa ni kama vile you can manage kuzuia ile multiplication ya wale virus, wale wadudu wasikue, wasijaziane wakawa wengi wakakufikia point ya kwanza kuvamia kinga yako ya mwili, na ikivamia kinga ya mwili ukapata upungufu wa kinga mwilini, ukimwi. Kwa hiyo unaweza ukawa na HIV lakini usiwe na nini? Na AIDS. Na unapogundulika una HIV haimaanishi uende ukajinyonge au unywe sumu au uanze uende uvuruge kila kitu, uuze bidhaa zako, uuze mali zako, uende ukaanze kuandika mambo mengi. Ukishagundulika kwamba una virusi vya ukimwi, kuna utaratibu ambao unafuatwa, unapewa dawa tunaziita ARTs, antiretrovirals. Hizi antiretroviral medications ni kwa ajili ya kuzuia mwili wako usije ukaruhusu wale VVU, vile virusi vya ukimwi VVU vikaanza kukua kwa wingi, vika multiply na vikakudhuru kiasi kwamba vikaenda vikakutolea kinga yako, ukaenda ukavamiwa. Sasa tunajua kwamba asilimia kubwa watu ambao wana ukimwi duniani wapo Sub-Sahara Africa, wapo kusini mwa jangwa la Sahara. Sasa jangwa la Sahara kusini mwake milioni 25 ya milioni 25, nasema kuna 25 million people with HIV currently. Hii ni data ambayo ilitoka 2021 I think. Globally, dunia nzima wanasema kwamba kuna 38 million people with HIV. Hawa 38 million people, watu milioni 38, ukichukua kwa hii percentage ya kwetu sisi ambao ni milioni 25, maana yake ni kwamba Sub-Sahara Africa chini ya kutokea jangwa la Sahara kushuka chini, asilimia zaidi ya 65 ya watu wote wenye ukimwi wapo kwetu. Maana yake ni kwamba sisi tuna kazi kubwa zaidi ya kufanya kwenye upande wa HIV. Kwa hiyo tutaingia kwenye kuzungumzia HIV katika kipindi cha wiki hizi mbili. Kwa maswali yote ambayo yanahusiana na ugonjwa wa VVU, yani kwa virusi vya VVU, yani virusi vya ukimwi na HIV, pamoja na ugonjwa wa AIDS kwa maana acquired immunodeficiency syndrome au tunaita ukimwi kwa Kiswahili, upungufu wa kinga mwilini, naombeni myaulize hapo chini. Kama una swali lolote ambalo linahusiana na masuala ya ukimwi au VVU, tuulizane maswali hapo, nafikiri tutaenda tukijibiana taratibu.